Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kuona video fupi ikimwonyesha Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano la Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai akiongea machache kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, pia katika video hii utaweza kushuhudia baadhi ya viongozi wa dini wakitoa matamko yao kufuatiwa kuvuliwa kwa ubunge kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Basi ndugu mtazamaji wangu, iko hivi kwamba mbunge wa Singida Mashariki kupitia tiketi ya Chadema amesema kwamba atakwenda mahakamani kupinga uamuzi wa spika wa bunge baada ya kuvuliwa nafasi hiyo kwa madai kuwa amepoteza sifa ya kuendelea kuwa mbunge. Basi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amesisitiza kuwa tangu aliposhambuliwa kwa risasi zaidi ya risasi 30 akiwa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Area D Dodoma, ambapo ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2017 tarehe 9. Amekuwa akipatiwa matibabu nje ya nchi, lakini mwezi wa 9 tarehe 7 mwaka 2019 ataweza kurejea nchini Tanzania. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba jana Mheshimiwa Spika Ndugai aliliambia bunge kuwa amemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumjulisha kuwa kiti cha ubunge cha Singida Mashariki kipo wazi kutokana na Lissu kutojaza taarifa za mali na madeni na kutokana na kutotoa taarifa kwa spika mahali alipo. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama nilivyokuwa nimeweza kukuambia awali kabisa katika mwanzo wa video hii ni kwamba baadhi ya watumishi wa Mungu waliweza kutoa matamko na wenyewe. Tukianza na baba askofu huyu ambaye ni mkuu wa KKKT Diocese ya Kaskazini, anasema kwamba ndugu Spika, hivi ni kweli ya moyoni mwako kuwa ulikuwa hujui Mheshimiwa Tundu Lissu aliko? Kama moyo hauna huruma na upendo, hata sheria nzuri pia zitatafasiriwa vibaya. Akamalizia kwa kusema Bwana uturehemu. Basi ndugu mtazamaji wangu, tukienda kwa upande wa Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ambaye yeye alikuwa mbunge kupitia kiti cha CCM katika jimbo la Singida Magharibi, yeye ameweza kusema kwamba kitendo cha Mheshimiwa Spika kumvua ubunge Mheshimiwa Tundu Lissu huku akiwa anaendelea na matibabu Ubelgiji kufuatia shambulio dhidi yake la kupigwa risasi ni aibu na fedheha kwa demokrasia. Tundu Lissu ameonewa sana, haipendezi kuendelea kumuumiza zaidi. Hakika haki huinua taifa. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari nyingine ambayo nilikuwa nimeweza kukuandalia ni kuhusiana na mauaji ya Watanzania ambao unaambiwa kwamba raia 9 wa Tanzania pamoja na raia 2 wa Msumbiji wameuawa na watu wasiojulikana, huku Watanzania wengine 6 wakijeruhiwa vibaya katika kijiji cha Mtole kilichopo upande wa Msumbiji mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefika mkoani Mtwara kufuatia tukio hilo lililotokea mwezi wa 6 tarehe 26 mwaka 2019. Unaambiwa kwamba hata hivyo IGP Simon Sirro amesema msako unaanza mara moja kwa kushirikiana na serikali ya Msumbiji ili kuwakamata watu waliohusika na mauaji hayo. Wakizungumzia tukio hilo, majeruhi waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Ligula wamesema kuwa watu hao waliofanya mauaji walikuwa 7 na waliwalaghai wananchi kwa kuitisha mkutano na kuanza kuwashambulia. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii.
Na pia usisahau ku turn on notification. Chini ya video hii kuna neno linasomeka kusubscribe, lakini pia pembeni ya neno kusubscribe, ukishagusa neno hilo la kusubscribe, ndugu mtazamaji wangu, pembeni yake kuna alama itatokea, alama ya kengele. Basi ukigusa alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification kwa ajili ya kuwa unapata habari zetu mbalimbali. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, asante.
Kwamba wanaandikisha wapiga kura wa mikoa miwili kwa muda wa siku 7 tu, tena katika mazingira ambapo vyama vya siasa, asasi za kiraia, hata taasisi za dini haziwezi kuhamasisha wananchi watoke wakajiandikishe kupiga kura. Wanajua hilo. Kwa hiyo kinachofanyika ni uhuni. Sasa mimi naiambia serikali hivi, tutaingia barabarani, tutahamasisha wananchi wakajiandikishe kupiga kura. Hizi draconian law tunazopita, sheria za kihuni tunazozipitisha kuwanyima wananchi haki zao za kidemokrasia, hatutaziheshimu. Wakati mawakili wetu wanaendelea na mahakama kuitafuta hiyo haki kwa nchi nzima, sisi kama chama ama kama sehemu ya vyama vya siasa ambavyo tunajua